Monili. Punga mkono ya kule. Jamani, nitambue uwepo wa viongozi wote hapa walionitangulia. Nimemwona mheshimiwa diwani hapa machachari kabisa, mheshimiwa mbunge wetu Kamonga huyu hapa, mbunge oye! Natambua uwepo wa mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake yote, lakini tunaye mkurugenzi wa halmashauri na timu yake yote, lakini mwakilishi wa mkuu wa mkoa, katibu tawala wetu hapa ametoka kunikaribisha. Alilimradi timu nzima, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kazi na utu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana, piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitamwambia nimefika, nimewaona, nimewasikiliza na kwamba zahanati yao yani imekamilika. Kila chumba nikiingia na kuta sio chumba tu, pamoja na vifaa vyake vya kazi. Piga makofi kwa zahanati yetu tafadhali. Na bila shaka nimalizapo kuongea ninakwenda kuifungua, lakini nimepokea changamoto zao zingine zikiwepo za maji, lakini nimefurahi kuona kwamba timu yote ya kuanzia kata, kuanzia mkuu wa wilaya na mbunge wanafuatilia hayo maji, na Mheshimiwa Juma Aweso mbunge, waziri wa maji, na mimi nikitoka hapa nampigia kwanza anisikie kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Aweso, asante sana. Wananchi wanasema hebu mwambieni asante Mheshimiwa Aweso. Haya, amewasikia kwamba hapa ameamua sasa aje na mpango wa muda wa haraka sana, kichimbwe kisima huku wakati mambo mengine yakiendelea. Piga makofi kwa kisima kitakachochimbwa, ili wanawake hawa na watoto hawa na wababa hawa waweze kupata maji safi na salama, lakini na hospitali yetu na shule yetu pia na jamii kwa ujumla wapate maji yaliyo safi. Mimi nakwenda kuongea naye leo mara moja baada ya kutoka hapa, lakini nimesikia mambo mengine ambayo mnanihitaji. Bila shaka kituo cha afya kimetajwa hapa na mheshimiwa diwani wetu, na mimi niwatie moyo, niwaambie kwamba ile dira ya 2050 tunataka nini kwenye nchi hii ikiwemo huduma za afya, haitawaacha nyinyi bila malengo hayo, kwa sababu kwanza wapangaji ni nyinyi wenyewe na mipango imeshaanza ya kutekeleza dira 2050, tukianza na mwaka huu wa fedha unaoanza Julai hii tulionayo mpaka Juni mwakani, mpaka miaka mitano tufike 2030. Mimi nitakwenda kuongea na waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa nijue kuna nini huku, lakini ili huku kuwe na kitu ni nyinyi wenyewe kwanza kwenye baraza lenu la kata la maendeleo muweke kama kipaumbele, kwa sababu kipaumbele cha mahitaji ya watu ndio kinaongoza maamuzi ya serikali. Mtaweka kipaumbele, mtaweka hilo limekwisha.